Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ambayo mwanamama Zari the Boss Lady aliweza kuposti video akiwa anaonyesha wazi kwamba yeye ni mjamzito, ebana, ile video ilizua taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanazungumzia Zari the Boss Lady vibaya, wakiwa wanadai ebana, ujauzito wa Zari the Boss Lady basi utakuwa una utata ndani yake. Wengine wakiwa wanadai ujauzito ule ni wa msanii Diamond Platnumz kwa sababu tu Zari pamoja na Diamond basi kuna namna fulani hivi waliweza kupishana kauli, hivyo basi kuna namna fulani ujauzito wa Zari the Boss Lady ulikuwa unahisiwa kwamba ni ujauzito wa msanii Diamond Platnumz, lakini wengine wakiwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba Zari the Boss Lady ni kama vile anajizalilisha. Ukiangalia wanaume ambao amekuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi ni wanaume ambao kiumri ebana hawaendani hata kidogo. Tunaweza kusema anachukua wanaume ambao basi wanalingana na watoto wake hawa wakubwa. Ukimwangalia Shakibu ni kijana ambaye bado ni mdogo sana kwa umri wa Zari the Boss Lady hatukutarajia basi angeweza kuwa na mwanaume wa umri kama Shakibu. Sasa baada ya zile story kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na msanii Diamond kuhusishwa katika ujauzito wa mwanamama Zari the Boss Lady na watu wengine kudai huenda ujauzito wa Zari basi ukawa ni chanzo cha ugomvi kati ya Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kwa sasa hivi tunafahamu wazi Zari pamoja na Diamond hawapo sawa. Hawa watu wawili kuna namna fulani wametofautiana, na sababu kubwa ya kutofautiana kwao basi ni baada tu ya msanii Diamond kuweza kufanyiwa interview huko nchini Marekani na kuweza kufunguka wazi kwamba kuna watoto ambao anawahudumia na kuwalea kila kitu, lakini anafahamu wazi kwamba sio watoto wake. Sasa baada ya kusema hivyo, Zari alichukia na alikasirishwa na hicho kitendo na kuona ni kama vile Diamond ameenda kumzalilisha huko nchini Marekani. Sasa baada ya sakata lote hilo kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, bana, siku ya leo Shakibu ameweza kufunguka wazi ni kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu tumeweza kushuhudia bana, siku ya juzi Zari the Boss Lady amemfanyia Tiffah mtoto wake birthday kubwa sana, na birthday hiyo basi ameweza kualika marafiki zake, na Tiffah. Ilikuwa ni birthday kubwa na party ilikuwa ni kubwa kweli kweli, na watu maarufu mbalimbali wa huko South Africa basi waliweza kualikwa katika birthday party kubwa ya mtoto wa Zari the Boss Lady. Sasa ukiangalia zile picha za birthday ambazo Zari amepiga na mtoto wake Tiffah, ukiangalia Zari the Boss Lady hana ujauzito wowote, tumbo lake liko flat kabisa. Sasa wadau wakawa wanajiuliza inakuwaje ile video Zari aliweza kuiposti mwezi huu huu kwamba yeye ni mjamzito na stories zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii, inakuwaje kuwaje tena katika birthday party ya Tiffah tunamuona Zari hana ujauzito? Ni kitu gani ambacho kimetokea? Siku ya leo Shakibu alikuwa na interview bana na moja kati ya media kubwa sana, ambapo aliweza kuulizwa hayo maswali na yeye binafsi aliweza kujibu kama baba wa ule ujauzito ambao Zari the Boss Lady bana alioposti kwenye mitandao ya kijamii. Shakibu bana ameweza kujibu na kudai kwamba ni kweli kabisa Zari the Boss Lady alikuwa ni mjamzito, lakini Zari the Boss Lady bana kuna jambo ambalo lilimpata, kuna jambo ambalo libaya sana liliweza kumtokea, na Shakibu anakuambia basi ujauzito ulipotimiza tu miezi miwili basi uliharibika. Sasa Zari the Boss Lady ni kama vile alitamani sana ujauzito wake uweze kufika mbali. Sasa akaamua kuiposti ile video ili mradi tu kama kumuishi yule mtoto ambaye alimpoteza, ila ni maumivu makubwa sana Zari alikuwa anapitia baada tu ya kumpoteza yule mtoto. Na Shakibu anadai kwamba yeye pia kama baba aliumia sana, lakini pia hakupendezwa na kile kitendo ambacho kilitokea, na anakuambia sababu kubwa ya ujauzito wa Zari kuharibika basi waliweza kugombana yeye pamoja na Zari the Boss Lady, kuna namna fulani hivi walipishana kauli, basi ikatokea ugomvi mkubwa sana. Zari the Boss Lady ni kama vile akakasirika, sasa ikapelekea ujauzito ukaharibika, basi wakakimbia hospitalini, Zari akapata matibabu ya haraka na mpaka sasa hivi basi Zari the Boss Lady hayupo sawa sana na Shakibu, na Shakibu ameamua kulizungumzia hili swala kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anaona tu kuna baadhi ya taarifa zinaendelea kusambaa kwamba Zari ni mjamzito, lakini kwa sasa hivi Zari the Boss Lady sio mjamzito, na Shakibu ameweza kuthibitisha swala hili wazi kuhusiana na mke wake, kwa sababu tayari ameona taarifa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanatarajia basi Shakibu aweze kuitwa baba na namna gani vipi na mambo mengine mengi kama hayo.
Ambapo Shakibu yeye binafsi ameamua kuliweka swala hili sawa, ili mradi tu asije kuulizwa mbeleni kwamba ebana, tulimuona mkeo mjamzito, inakuwaje, mbona hatujaona mtoto na mambo kama hayo, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki walishaanza kujiuliza baada tu ya kumuona Zari the Boss Lady katika birthday ya Tiffah yuko tumbo flat, yani hana ule ujauzito ambao aliweza kuposti video kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.